Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Mtazamaji, tunaendelea kukuletea makala zetu za uwekezaji na wawekezaji. Leo hii tukijikita kwenye kilimo na hasa tukiangazia zaidi zao la kahawa. Zaidi ya 80% ya Watanzania ni wakulima ambao hukitegemea kilimo katika kuendesha maisha yao na kipato chao hutegemea mazao yatokanayo na kilimo. Ingawa mkulima hapa nchini huonekana machoni mwa watu kama anayefanya kazi duni inayotekelezwa na watu wasio na uwezo wa kuendesha maisha yao hata familia zao, dhana hiyo si sahihi. Kilimo kikitekelezwa kwa umahiri na kufuata taratibu za kilimo bora cha kisasa ni chanzo kikuu cha mapato ambacho si tu kinaweza kuendesha uchumi wa mtu mmoja mmoja, bali kina uwezo mkubwa wa kuendesha uchumi wa taifa. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni za Bodi ya Kahawa Tanzania Coffee Board TCB, zao hili ni moja ya mazao ya biashara nchini ambayo huchangia pato la taifa kwa 24%, ambapo kwa bidhaa zote za mazao ya kilimo zinazouzwa nje ya nchi, zao la kahawa linachangia kwa 5%. Taarifa za Bodi ya Kahawa nchini Tanzania Coffee Board TCB kwa msimu wa mwaka 2020-2021, Bodi ya Kahawa imeuza tani 68,880 mnadani na kuingiza dola za Kimarekani 135.4 sawa na shilingi bilioni 312.8. Hii inaonyesha namna ambavyo kilimo cha kahawa nchini kinapaswa kusimamiwa vyema na kuelekeza nguvu za ziada kwenye uwekezaji wa viwanda vya usindikaji wa kahawa ili wakulima waendelee kunufaika. Ili kuongeza thamani ya zao hili la kahawa, Taasisi ya Utafiti wa Zao la Kahawa Tanzania TACRI imeboresha zao hili kwa kuanzisha aina mpya ya mbegu bora aina ya Compact. Aloisi Mdalavuma ni mkulima wa zao la kahawa katika kijiji cha Bara, kata ya Bara, wilayani Mbozi, mkoani Songwe, na mwenyekiti mstaafu wa Bodi ya Utafiti wa Zao la Kahawa Tanzania TACRI.
Kwa kahawa mpya ya sasa hivi ambayo inaitwa Compact, na hii kahawa haina magonjwa kama hii ya zamani ilivyo na magonjwa. Ukiitazama hapa hata muonekano vinatofautiana. Kwa maana hii kahawa mpya haibunguli, haina CBD wala haina kutu ya majani, haina magonjwa mengi hii kahawa mpya. Hata ukiweka mbolea vinatofautiana kwa mbali. Na uzalishaji wake ni kwamba hii mche mmoja unaweza kutoa kilo 1 mpaka kilo 5 kutunza vizuri, lakini hii ina uwezo mwisho wake ni kama gramu 800. Kwa hiyo kimsingi wakulima kama wanahitaji kulima kahawa, ni vyema wakalima kahawa mpya ambayo imezalishwa na Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI, Tanzania Coffee Research Institute Limited. Hii kahawa ni kahawa ambayo kwa kweli ina uwezo mkubwa sana wa kuzaa na ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza gharama kwa mkulima. Na wakati wote ukiwa umeipanda inaanza ikiwa ndogo, mwaka mmoja na nusu unaanza kuchuma. Lakini hii hapa tulipo vina tofauti na hii unayoiona ya Compact ambayo imezalishwa na Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania. Hii ni ya mwaka mmoja na nusu. Sasa hii hapa ina mwaka mmoja tulipanda pamoja, lakini hii imeshatoa mazao, hii bado haijatoa mazao. Kwa hiyo kimsingi ninashawishi, ninathubutu kuwaomba wakulima waende sasa na kahawa mpya ili waweze kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la kahawa.
Moja ya sifa za kahawa aina hii ni kutoshambuliwa na wadudu.
Kahawa hii ndio inaitwa Compact. Kahawa hii ambayo imefanyiwa utafiti na utafiti wa kahawa Tanzania, bodi ya utafiti inaitwa TACRI, Tanzania Coffee Research Institute Limited. Kahawa hii inahimili magonjwa mengi. Kwanza haina kutu ya majani wala haina CBD na inahimili magonjwa mengine.
Na uzao wake ni mkubwa. Mti mmoja huu una uwezo wa kuzaa kilo mpaka 5, inategemeana na utunzaji wako. Kwa hiyo maana yake ukiwa na miche 1000 unazungumzia kilo 5,000. Na kilo 5,000 kama hata ukiuza kwa shilingi 3,000 kwa kilo, maana yake unazungumza milioni 15. Kwamba mti huu umeona eh? Mti huu una uwezo kutoa kilo 3 mpaka 5 huu mti. Maana yake ukiweza kukupa kilo 5 na kilo moja ni kwa mwelekeo unaweza kwa kati ya shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Na ikifika 5,000 maana yake mti huu mmoja unaweza kukupa 15,000. Mti huu mmoja ukakupa 15,000, una miche 20,000. Unahesabu sasa 5,000 mara 20, unakuta na hela nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kimsingi kahawa watu tu hajajua. Yaani kahawa kama unalima na mazao mengine unakuwa unaenda zaidi, kwa sababu kahawa inaweza ikakusaidia kukuinua huku mazao mengine yakakufanya uendelee kuishi kama mfanyakazi.
Urefu wa mti wa kahawa na ufupi wake haupunguzi thamani ya zao hili, bali thamani yake ni kuwa na matunda mengi katika mti mmoja yanayofikia hadi kilo 5.
Hii kahawa hii ina aina fupi na aina ndefu. Na hii kahawa kuna aina 19 katika hizi kahawa. Katika hizi aina 19 zote hazishambuliwi na magonjwa ambayo nimezungumza hapo awali kwamba kutu ya majani na CBD ambayo inaangushwa kimasika. Kwa hiyo hapa kazi yake kubwa wewe ni kutafuta yule bungua mweupe yule ndio unapiga. Lakini ukiweza kuweka kumaintain ukaweka mbolea mara 4 na mara 5 ndio inafaa, na hasa mbolea inayofaa ni samadi. Ukiweza kuweka samadi hapa una uhakika wa kuishi. Sasa mimi hapa tu shamba hili peke yake, unajua na miche mingapi? 28,000. Shamba hili tu. Sasa hata kama kilo moja kila shamba likatoa kilo kama kila mtu akatoa kilo moja kwa wastani, maana na kilo 28,000. Sasa kilo 28,000 ni sawa na tani 28. Sasa unazungumza hela nyingi kiasi kwamba na kahawa ukiuza huuzi madafu, unauza US dollar. Sasa ukiuza US dollar wewe tu unafungua tu akaunti yako ya US dollar basi. Huna sababu ya kufungua T-shillings. Ukitaka kuichukua ndio unakwenda unabadili. Kwa hiyo unajikuta hata kama unapeleka watoto shule. Hii mimi imenisaidia kupeleka vijana shule. Tuna tatizo moja tu Afrika kwamba ukifika mara mirathi mnagawana. Sasa mnagawana maskini, wajukuta wagawia nini? Ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka. Kwa hiyo kimsingi ukiacha haya mashamba, na mashamba mimi sio haya tu. Sasa hivi ninakwenda kufungua mashamba, ninadhani kazi niliyofanya ni robo tu. Yaani ningepata nguvu, ninahitaji hii iwe mara 4 ya kazi yangu. Ndio hapo ndajiona niko sawa. Kwa nini wazungu wafanye bwana? Sisi wa Afrika kwa nini? Tuna laana gani? Kwa hiyo kimsingi ni kuwajibika tu. Huu weusi weusi ni kuna sisimizi fulani wanapenda sana utomvu wa haya matunda. Kwa hiyo ndio wanaopanda. Lakini si kwamba hii kahawa ina kasoro, itakiwa tu kuipigia dawa tu. Ni sisimizi tu wanapenda. Ukiwa mti ukiwa una mbolea ya kutosha, kuna utomvu fulani inatafuta kwenye huu mti.
Lakini sio kwamba ndio imeharibu.
Haijaharibika. Hii unachuma tu kawaida. Mimi tu ni sikupata nguvu ya kupiga dawa. Na ujue hili shamba halijapigwa dawa ya aina nyingine yoyote ile. Kwenye haya mashamba, shamba la kahawa la aina yoyote ile, na hasa hii compact, kitu cha kwanza ni muhimu sana kuweka samadi ya ng'ombe. Ukiweka aina ya samadi na ukaweka mbolea, inakubaliana vibaya mno. Na bahati nzuri uzuri wa kahawa hii kila mwaka inazaa, haiangushi. Na ikiangusha ni wewe utunzaji wako. Ukiweza kumudu maelekezo ya kitaalamu ya hasa watafiti wenyewe, unakufikisha mbali sana.
Tangu umechukua mbegu hii umeshavuna mara ngapi?
Huu ni mwaka wa pili sasa. Mwaka wa kwanza nilivuna kama gramu 800 mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili nilivuna kama madebe 80, debe tu 80 mwaka wa pili. Mwaka huu wa tatu matarajio nadhani yanavyoonekana ni makubwa zaidi.
Ugonjwa wa fungus kwenye zao la kahawa ni moja ya tatizo ambalo kahawa ya zamani imekumbana nazo, tofauti na kahawa hii mpya aina ya compact, kama anavyoeleza mkulima huyu Alois Mdalavuma.
Kuna tatizo la ugonjwa wa fungus kwenye zao la kahawa. Kahawa nyingi zimekufa. Kahawa nyingi zimekufa, na ninatoa wito kwa wakulima kwenye kahawa mpya hii ya compact ambayo imezalishwa na Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI, hii inaweza katusaidia. Na kama mwandishi ulivyoshuhudia umepita shambani, Ukiangalia kahawa za zamani na za sasa zina magonjwa zaidi, na tunaweza kusema 70% ya wakazi wa eneo la kata yetu mashamba yamekufa totally. Na tatizo kubwa mbegu, hawapati mbegu kwa sababu zile mbegu kuzipata ni uzalishaji wake ni mdogo. Kwa maana hiyo ningetoa wito na kuiomba serikali iongeze nguvu kwenye taasisi ile, waongeze mbegu ya kutosha, kwa sababu inakusanya, halmashauri inakusanya pesa kutokana na ushuru wa kahawa. Na kwa maana hiyo tukiweza kuzalisha kiasi cha kutosha, halmashauri itapata pesa nyingi na serikali itapata pesa nyingi. Wenzetu Waganda wanakwenda mpaka tani 250,000. Sisi wa Tanzania bado tunacheza tani 60,000 70,000 kwa mwaka, wakati tuna eneo kubwa. Kwa hiyo hii kahawa mpya ina uwezo wa kuongeza uzalishaji wa kahawa katika nchi yetu. Kwa hiyo kimsingi, ili kuweza kuongeza ajira ya kutosha, niombe serikali itilie maanani sana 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 kuwasaidia wakulima na hasa Wizara ya Kilimo. Utaangalia hata katika bajeti, mkulima kwa kweli anajitahidi kadri, anajisukuma yeye mwenyewe.
Uanzishwaji wa kiwanda kipya cha Majinjah Coffee Curing Limited kilichopo Igamba wilayani Mbozi mkoani Songwe kitawasaidiaje wakulima wa zao la kahawa maeneo haya? Mkulima Aloisi Mdalavuma anaeleza.
Nawapongeza sana wawekezaji ambao wamejitahidi sana kuwekeza kwenye kahawa, hasa kwenye eneo la viwanda. Tunaye mwekezaji mzalendo mwenzetu Majinjah ambaye amewekeza eneo la Igamba, na sisi kwa kutokea kata hii ya Bara, maana yake ni kwamba huwezi kuvuka kiwanda cha uwekezaji cha Majinjah ambacho kiko jirani, kwa sababu kiwanda kile kimesogelea karibu na sisi, na kwa namna moja ama nyingine kinapunguza gharama. Ukitoka bara maana yake unavuka karibu vijiji, unavuka kutoka bara unavuka kijiji cha Ngoma, kijiji cha Itaka, kijiji cha Itewe, unakwenda Harungu, unakwenda Itepula, Igamba. Kwa hiyo ni karibu zaidi, Mlowo ni mbali zaidi ya sisi. Kwa hiyo kimsingi ni kiwanda ambacho tutakisapoti na tunampongeza aendelee kufanya hivyo, na kwa kweli ametukuna sisi wakulima wa kahawa.
Unatoa wito gani sasa kwa wawekezaji wengine?
Anaotoa wito kwa wawekezaji wengine ambao wana fursa kama alionayo Majinjah, basi watusogezee viwanda, tunawakaribisha wawekeze katika mazingira haya.
Mzee Alinanuswe Ahobokile Kabongo ndiye mkurugenzi mtendaji wa kiwanda kipya cha Majinjah Coffee Curing Limited kilichopo kijiji cha Igamba, kata ya Igamba, wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Kiwanda hiki ni Majinjah Coffee Curing Limited, kiko kijiji cha Igamba, kata Igamba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Zao la kahawa kwa mkoa wa Songwe, hasa wilaya ya Mbozi, ni zao ambalo ni zao kubwa la uchumi wa wilaya hii. Sasa kwa sababu kahawa ni zao kubwa la uchumi, tunajaribu tuone jinsi ambavyo tunaweza tukaliboresha ili tukaweza kupata bei nzuri katika soko la dunia wakati wa kuuza kahawa. Sasa kampuni ya Majinjah pamoja na kwamba inafanya shughuli nyingi, vile vile tunashughulika na kilimo cha kahawa. Tuna mashamba ya kahawa ambayo tunazalisha kahawa kwa wingi zaidi ya tani kama 50, lakini tunataka zifike hata tani 200 kwa mwaka. Kwa baada ya kuwa na wazo hili na tukaona kwamba kahawa, kuboresha kahawa inaweza ikawa ni sababu moja kubwa ya kuwa na bei kubwa za kahawa katika soko la dunia. Kwa Majinjah tuliweka mtambo wa kukoboa kahawa kisasa kabisa, ambapo tunakoboa kahawa yetu na wananchi wengine wa maeneo haya wanaleta kahawa hapa kwetu hapa. Tukishakoboa tunaivundika, tunaishaivundika, tunaiosha. Tukishaiosha tunaianika kwa kufata viwango vya kimataifa ambavyo vinafanya mlaji ajue kwamba hii kahawa kweli imetengenezwa vizuri.
Shukrani za dhati ziwaendee uongozi mzima wa kampuni ya Majinjah Logistics Limited chini ya mkurugenzi mtendaji Alinanuswe Ahobokile Kabongo, ambao wanaendelea kutuwezesha kwa hali na mali kukuletea ewe mtazamaji mtiririko wa makala hizi za uwekezaji na wawekezaji, tukiangazia zaidi kilimo cha chakula na biashara. Nikikuletea makala hii ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.